بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، وبعد. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الآيات. Ndugu zangu, tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri katika aya hizi za surat Ibrahim, katika darsa yetu ya jana tulikomea katika aya ya 36, na leo biidhnillahi alkarim darsa yetu itaanzia kwenye aya tuliyoisoma ya 37. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa yahki an nabiyhi wa khalilihi Ibrahim alayhi salam. Allah jalla wa ala anazungumza katika aya hii akiwa anasimulia habari kutoka kwa mtume wake na kipenzi chake Abul Milla, baba wa milla, Ibrahim alayhi salam. Kadhalika habari hizi zinawahusu watoto wa Ibrahim ambao ni anbiya vile vile, Nabiullah Ismail wa Nabiullah Ishaq. Sasa Allah anasema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati, ewe Mola wetu, dua hiyo akiomba Ibrahim alayhi salam, ewe Mola wetu, hakika mimi nimewaweka watu katika familia yangu. Rabbana, ewe Mola wetu, inni askantu min dhurriyyati, hakika mimi nimeiweka sehemu katika familia yangu, kwa kuwa haikuwa familia yake yote bali ni baadhi yao. Asema biwadin ghairi dhi zar'in, nimewaweka katika bonde ambalo halina mazao, sehemu kame. Biwadin ghairi dhi zar'in, katika bonde ambalo halina mazao. Inda baitika almuharram, katika nyumba yako yenye kutukuzwa. Wengine husema katika nyumba yako takatifu. Na hapa panakusudiwa bonde ambalo halina mazao ni Makka. Biwadin ghairi dhi zar'in, wanasema mufassirin Makka, bonde ambalo halina mazao ni Makka. Inda baitika almuharram, kwenye nyumba yako yenye kutukuzwa, Al-Kaaba al-Musharrafa. Rabbana liyuqimu as-salah, e Mola wetu wasimamishe wao swala. Rabbana liyuqimu as-salah, e Mola wetu wasimamishe wao swala, kwa maana katika maisha yao hapo katika mji huo wakae wakiwa wenye kuswali. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, asema Nabiullah Ibrahim, zijalie nyoyo za watu ni zenye kuelekea kwao. Na watu hapa si watu wote, Ndio maana ikaja min. Wengi katika ulama wanasema litabi'id, ni baadhi ya watu. Manhum almu'minun, kwa sababu lao ingelikuwa ni watu wote, lazdahama alaiha farisun warum walyahud wan-nasara, wangejazana hapo Makka watu kutoka Fursi huko bilad Furs, watu kutokea Roma, wangejazana Mayahudi na Manasara, wannasu kulluhum, kama anavyosema Ibn Kathir. Walakin qal, lakini dua ya Nabii Ibrahim walisema minan nas, katika watu, fakhtassa bihi almuslimun, wakahusika sasa na dua hii Waislamu. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim, zijalie nyoyo za watu, tushajua hapo katika Waislamu ni zenye kumili kuelekea kwao. Warzuquhum minath thamarat, na waruzuku wao katika aina za matunda, la'allahum yashkurun, ili wao wapate kushukuru. Tayib, aya hizi kama wanavyoeleza mufassirin wengi, Nabiullah Ibrahim alayhi salam dua alizokuwa akiziomba kuombea watu wake zilikuwa zikikariri kwenye minasaba mbalimbali. Mfano dua hii kama anavyoeleza Ibn Kathir, wa hadha yadullu ala anna hadha du'a الثاني بعد الدعاء الأول الذي دعا به عندما ولى عن هاجر وولدها. Aya hii yajulisha kwamba hii ni dua ya pili baada ya dua ya kwanza ambayo Nabiullah Ibrahim aliiomba wakati ameondoka na kumwacha hapo Maka mkewe Hajar na mwanae Ismail. Ile ilikuwa ni dua ya kwanza, hii ni ya pili kwa sababu tayari kwenye aya hii yaonyesha nyumba ilikuwepo. Tayari ilishajengwa nyumba albayt. Pale mwanzoni alipoombea dua ilikuwa bado hapajajengwa chochote, ilikuwa ni eneo tu liko katika muinuko, eneo la juu. Alipotoka Nabiullah Ibrahim katika miji ya Harran huko Sham, na wengine wanasema ilikuwa ni mashariki mwa Turkia, Uturuki. Wengine wasema katika muarikhin ilikuwa ametokea maeneo ya Babil, Iraq. Lakini kauli iliyokuwa na nguvu alitokea maeneo ya Sham. Alipokuja kutokea Sham, yeye na familia yake, mkewe Hajar na mwanae Ismail. Na hii ni kwa sababu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa kwamba aipeleke familia yake katika bonde la Makka. Kwa hivyo akafanya hivyo Nabiullah Ibrahim kutii amri ya Mola wake. Zaeleza hivyo tarehe. Wengine wasema ni kwa sababu ya vita vilivyokuwa baina ya wake zake. Al-Hafidh Ibn Kathir kayasema hayo katika Al-Bidaya wa Nihaya. Maana Ibrahim alayhi salam alikuwa na wake wawili, mke mkubwa Sara ambaye ni mama yake Ishaq. Mama huyu alichelewa sana kupata mtoto, kuja kumpatia mtoto ukubwani kwa kubashiriwa na malaika. Mke mdogo akiwa ni Hajar Al-Qibtiyya Al-Masriya, mwanamke wa Kimasri, mwenyewe anamuita Ummul Arab, mama wa Arabu, kwa sababu ndio mama yake na Ismail. Sasa wanawake hawa wawili Sara na Hajar hapakuwa na maelewano mazuri wanapoeleza ulama, hasa baada ya Hajar kuzaa. Sara aliolewa mwanzo ikawa hakupewa mtoto. Baada ya kuolewa Hajar akampata Ismail, basi ikawa baina yao kuna shida kidogo katika muamala, hali ambayo Ibrahim alilazimika azitenganishe hizi familia. Hii kauli ya tatu, lakini kauli yenye nguvu sana ni kwamba alifanya hivyo Ibrahimu alayhi salam kwa amri kutoka kwa Mola wake. Kwa hivyo akatoka na mkewe Hajar na mwanaye, wakaja mpaka Makka.
Akawaacha katika eneo hili ambalo sasa hivi imejengwa Kaaba. Wakati huo kabla haijajengwa ilikuwa ni eneo la juu ya muinuko, chini yake pana mabonde ambayo inapita mifereji mikubwa ya mafuriko wakati wa mvua, lakini kijieneo hicho kilikuwa kiko juu, mvua na mafuriko hayaathiri. Hapo ndipo alipokwenda kuwaacha Nabiullah Ibrahim familia yake. Na yasemekana aliwaacha wakiwa wanaishi chini ya mti tu, palikuwa na mti mkubwa, hakuwajengea hata nyumba. Mti ule ulikuwa ni karibu kabisa na visima vya Zamzam ambavyo vilikuja baadaye, kwa sababu hiyo Zamzam ilikuja sababu ni hawa familia Ibrahim, Hajar na mwanae Ismail. Kwa hiyo kabla ya maji yale ya Zamzam palikuwa na mti mkubwa pale. Kwa hivyo Ibrahim aliwaacha pale, naye akarudi zake huko kwake kwa mkewe mkubwa Sara. Aliwaacha pale kwa sababu ni amri ya Allah. Hakuwaachia sehemu kubwa ya chakula kama inavyoelezwa, aliwaachia kapu tu la tende na baadhi ya viriba vya maji, na pale ni jangwa. Ile mama akakaa pale na mwanaye akiwa ni mdogo Ismail, wakati huo ananyonya radhi, bado ni mwana mchanga anyonya, hakuna anachokula zaidi ya maziwa ya mama yake, labda na maji. Ile mama akakaa pale, muda ukarefuka, akiba ya chakula aliyokuwa nayo ikesha, maji yakaisha, ikawa sasa wanateseka na kiu. Mtoto anasikia kiu na mama yake ana kiu, mwana akipiga kelele utaka maji. Yule mwanamke Hajar, kama mnavyojua uchungu wa mama, akaona afanye juhudi za kuyatafuta maji, pengine akayapata. Kwa hivyo akasimama akakimbilia katika Jabal As-Safa, kwenye kilima cha As-Safa, akapanda juu akiangalia pengine ataona mtu aombe msaada. Akasimama pale kwa muda bila kuona mtu yeyote, kisha akateremka, akaja kutokea Safa mpaka alipofika katika bonde, katika ardhi tambarare, bondeni pale, akaikunja nguo yake alikuwa amevaa, akaenda mbio, mwendo ambao ni wa mtu mwenye haja, akikimbia mpaka alipokaribia kilima cha Marwa, akapunguza spidi yake akapanda. Ndio hii kuna sa'i asili yake baina Safa wal Marwa, na wakifika kati pale ni sunna kwao kwenda chapchapu. Mama huyu alifanya hivi mwendo huu, akienda akirudi zaidi ya mara 7. Wengine wasema ilikuwa ni mara 7, mpaka ulipomjia msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja Jibril alayhi salam, yeye ndio aliyepasua maji yale kwa amri ya Allah. Ziko riwaya zataja kwamba ni mtoto wakati alia agaragara ndio akatoboa ile ardhi, maji yakatoka. Riwaya hii haithibitishwi na ulama. Kinachothibitishwa, alikuja malak wa Jibril alayhi salam akayatoboa yale maji, ima kwa kupiga kwa kishindo kwenye ardhi au kwa kufukua kwa mbawa zake. Almuhim, Jibril alikuja akayatoa maji yale. Basi mama yule akarudi pale na kufurahia, akanywa, akamnywesha mtoto wake na mengine aliyofanya kwenye maji yale. Ibn Abbas imenukuliwa riwaya kwamba baada ya kuchimbulia yale maji yalikuwa yakifoka kwa kasi, ikawa akiyazuia kwa mikono yake, anayaziba yasiende mbali, ile tamaa kwamba yanaweza yakaisha. Riwaya hiyo imethibiti. Kisha malaki huyu akaenda zake, baada ya kumpasulia ile maji akaondoka. Sasa mji ule, eneo lile lilikuwa halikai watu kwa sababu ya ukame, pana ukame sana. Waambiwa na historia kwamba baada ya kupatikana maji yale, pana viumbe vilianza kuhamia pale, baadhi tuyur, baadhi ya ndege. Pana ndege ambao hupenda maji, na Allah huwaweka maalum kama dalili kwa watu kwamba eneo lile lina maji. Wale ndege wakawa wanacheza na paa angani katika uwanda ule alipo Hajar na mwana Ismail, wakisherehekea yale maji, wakishuka wakiyanywa na kuyachezea.
Kwenye kipindi hiko mmoja katika makabila mashuhuri sana ya Waarabu wakiitwa Jurhum, Jurhum al-Arabiyya, ni katika wale al-Arab al-Aqhah, wale Waarabu piwa kabisa. Hawa walikuwa wana misafara yao ya kibiashara. Sasa walipita katika eneo hilo kwa mbali, lakini na wanalijua ni eneo kame, au wanapita na msafara wao. Kabila gani? Jurhum al-Arabiyya. Wanasema walikuwa kitokea kama anavyoeleza Al-Hafidh Ibn Kathir min tariq Kada, walikuwa kitokea maeneo ya Kada. Kwa hivyo fanazalu fi asfala Makkah, wakaweka mapumziko yao sehemu ambayo ni chini kidogo ya lile bonde la Makkah, wakaweka maskani yao, makazi ya kupumzika. Wakiwa pale wakaona ndege wakiwa kilimani kule, na wale ni watu kusafiri maporini, wanajua ishara, wakajua ndege wale wanakaa sehemu zenye maji, na hapa Maka hakuna maji hapa, la tuthibitishe habari. Wakawatuma vijana wawili wenye kwenda mbio na farasi, nendeni walipo ndege wale mkaangalie pana nini pale, mbona wanacheza sana pale. Wakenda vijana wale mpaka pale, kufika pale wanayakuta maji, kwamba kuna mwanamke na mwanae, alafu pana maji. Wakarudi mbio kupeleka habari kwamba huko tumekuta maji na yuko mwanamke na mtoto wake pale kwenye maji yale. Ajibu. Kwa hiyo wakatoka wote wakawahi pale. Kufika pale wakaomba idhini. Al-Hafidh anaeleza Hajar akawaruhusu, tuomba idhini tuje katika maji haya. Akaambia njooni, lakini kwa sharti hamna umiliki wowote na maji haya, kwa sababu ilikuwa Waarabu wanapenda mambo hayo. Hamna umiliki wowote na maji haya kwa sharti yoyote, abiri sabil, mpita njia au mwenye kutaka kuja kuishi hapa ana haki ya kuyatumia haya maji. Yasemekana huu ndio wasia aliopewa na yule malak kwamba asihodhi yeye peke yake na mwanaye maji yale. Wakakubaliana na sharti hilo, wakayatumia ile maji, wakapashana habari. Kwa hivyo hili kabila ndio la mwanzo ambalo lilipenda kuishi pale, wakaambia na wenzao, wakahamia pale, kabila la Jurhum. Na hawa ndio walimuozesha Nabiullah Ismail, kwa sababu walikaa kipindi chote hicho Ibrahimu hajaja, kwa hikma ya Allah ambayo ameitaka tangu alipotoka hakurudi. Kwa hivyo Ismaili akakaa, akakua, akafikia kipindi cha ubarobaro. Hawa ndio walikuwa watu waliomzunguka, akajifunza kwa lugha ya Kiarabu, akaijua vizuri, wakamuozesha. Alipofikia ubarobaro wakamuozesha mke wa kwanza. Kwa hivyo mke wa kwanza wa Ismail min kabila Jurhum. Baada ya kuoa kwa muda mfupi, mzee wake akaja sasa, Ibrahimu alayhi salam akaja pale, akakuta mazingira yashabadilika. Dua hii tutarudi hapa. Akakuta mazingira yabadilika, pana maji, pana watu, kijiji sasa. Ibrahim akaulizia kwa mwanae Ismail, akaelekezwa nyumbani kwake, akenda kuulizia, akaambiwa Ismail hayupo, alikuwa ametoka kwenye shughuli zake. Alikuwa anapenda sana kuwinda, kaenda kwenye shughuli za kutafuta kitoweo huko katika uwindaji. Nabiullah Ibrahim alayhi salam akamuuliza yule mwanamke mkwewe, lakini hamjui, kuhusiana na hali ya maisha yao. Fasalaha an aishihim, tuambiwa kwamba Ibrahim alayhi salam akamuuliza yule mwanamke kuhusiana na maisha yao. Fadhakarat sharra, yule mwanamke akataja shari kwa kulalamika, nahnu fi dhiq wa shidda, sisi tunaishi hapa katika dhiki, ugumu hapa, akalalama hapo. Basi Ibrahim alayhi salam akamuaga kwamba natoka mimi, kisha akamwambia fa idha jaa zawjuki, pindi atapokuja mumeo, faqra'i alayhi salam, mpe salamu sana, waquli lah, na umwambie yughayyir atabata babihi, umwambie kwamba abadilishe kizingiti cha mlango wake. Kisha akaondoka zake Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Alipokuja Nabiullah Ismail kufika katika mazingira ya nyumbani, akahisi tofauti, wale ni anbiya, akaipata harufu ya mzee wake.
Amwambia kuna mtu kaja hapa? Anambia ndio, yuko mzee mmoja amekuja hapa, kaja kanisalimia, kaulizia hali zetu, nikamueleza ugumu tuliokuwa nao wa maisha na hali zilivyokuwa ngumu. Baada ya kumueleza hayo akaniaga, lakini akaniachia salamu zako kwamba ukija nikusalimie, na anakwambia badilisha kizingiti cha mlango wako. Amwambia dhaka abi, huyo aliyekuja huyo ni baba yangu Ibrahim alayhi salam, na hapo ameniamrisha nikuache. Falhiqi bi ahliki, kaungane na watu wako. Fatallaqaha, Ismail akamwacha. Thumma tazawaja bithania, kisha akamwoa mwanamke mwingine kwenye kabila hilo hilo Jurhum, hapo hapo ndio walio wengi pale. Kwa hiyo Ibrahim alikuja tena katika safari ya pili, pia hawakukutana na mwanaye, lihikmatin aradaha Allah, kwa hikma ambayo Allah aliitaka. Ibrahim moja kwa moja akafika akamkuta kuna mke mwingine, kusalimiana, kumuuliza hali. Mwanamke yule alikuwa ni takia zaidi, akazungumza khairi tu, sisi watu khairi, hatujambo, hali na kuna sawa, mfano wa maneno haya. Basi Ibrahim alayhi salam akamwaga na kumwambia kwamba akirudi mumeo faqra'i alayhi salam wa murihi, imekuja katika baadhi ya riwaya yuthbitu atabata babihi, baadhi ya alfama zimekuja wa akhbirihi, msalimie na mwambie kwamba akithibitishe kizingiti cha mlango. Mwanamke yule alifikisha habari hiyo baada ya kurudi mumewe, na mume wake akamwambia vile vile kwamba huyo ni mzee wangu na ameniambia nikae na wewe kwa wema nisikuache. Alhasil, khairi ilipatikana katika mji ule, lakini historia yake ni sehemu ilikuwa kame kavu. Ibrahim alayhi salam alikuja kuwaweka watoto wake pale kwenye kipindi kigumu. Sasa kwenye wakati huo Ibrahim aliomba dua kwamba Allah jalla wa ala awahifadhi wale na wafungulie katika neema. Sasa baadhi ya mufassirini wanaeleza kwamba aya hii sasa katika surat Ibrahim, dua hii aliyoiomba hapa, hii ilikuwa ni dua ya pili, sio kwenye kipindi hichi cha kwanza ambacho alimuacha pale mwanaye Ismail. Dua hii kwenye sura Ibrahim ni kwenye kipindi cha pili, baada ya alikuja sasa wakakutana na Ismail, kama inavyoeleza alikuja Ismail akiwa amekaa kwenye kilima juu, mara nyingine anatengeneza pinde zake zile za kuindia. Kwa mbali akaisikia harufu ya mzee wake. Kila mzee alipokuja Ismail anahisi kuna mtu anakuja ananihusu, akamuona mzee wake. Basi wakapokeana kama vile mtoto na mwanaye wanapokutana. Ndio hapo Ibrahim akamwambia, nimekuja na amri kutoka kwa Allah, ameniamrisha nijenge hapa nilipoacha nyumba. Ndio ile wa idh yarfa'u madha wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Hapo sasa kwamba Allah ameniamrisha nijenge nyumba hapa, kwa hivyo nataka unisaidie katika hilo. Ismaili akawa tayari. Kwa hivyo wakasaidiana mkono kwa mkono, wakaiasis Kaaba katika eneo lile la muinuko pale. Wakati huo tayari kwa muda mrefu Hajar alishafariki. Na wakati huo pia ikawa wanasema Sara alikuwa bado hajapata ujauzito, kwa sababu Ishaq alikuja kuzaliwa miaka 13 baada ya Nabiullah Ismail. Wengine wanasema miaka 23. Alichelewa yule mama kupata mwana. Sasa baada ya kukamilisha lile jengo, dua hii ndio iliyofuata, kwa sababu Nabiullah Ibrahim alipomaliza kujenga aliondoka zake, akamwacha pale Ismail na familia yake. Kwa hivyo haya ni maelezo mufassirini na ni bora tutakayad nayo. Rabbana inni askantu min dhurriyyati, ewe Mola wetu, hakika mimi nimeiweka sehemu ya kizazi changu, sehemu ya familia yangu, biwadin ghairi dhi zar'in, katika bonde ambalo halina mazao, inda baitika almuharram. Ni ishara kwamba ilikuwa nyumba iko tayari, pale ilipo nyumba yako yenye kutukuzwa. Rabbana liyuqimu salata, Mola wetu wasimamishe hapo swala. Na pia kusema kwa ajili wasimamishe swala.
Ndio maana nikawaacha katika albaitul muharram. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, zijalie nyoyo za watu min ahli alkhair, ni zenye kuelekea kwao. Warzuquhum min athamarat, na waruzuku wao katika aina za matunda. La'allahum yashkurun, ili wao wapate kushukuru. Yaqulu al-Hafidh, kama nilivyosema, hii inajulisha kwamba hii ni dua ya pili baada ya dua ya kwanza alladhi daa bihi indama walla an Hajar wa waladiha, baada ya dua ya kwanza ambayo aliyoiomba wakati alipomwacha na kuondoka, akimwacha mkewe Hajar na mwanaye Ismail. Wadhālika qabla bina'i albayt. Al-Hafidh kwenye tafsiri anasema na hilo ni kabla ya kuijenga nyumba. Wa hadha kana ba'da binaihi, na hii dua hii sasa ilikuwa ni baada ya kuijenga. Ta'kidan wa raghbatan ila Allah azza wa jalla, ta'kidan wa raghbatan ila Allah azza wa jalla, akiwa anatilia mkazo na kuyatamani kumtamani Allah subhanahu wa ta'ala awape yale yaliyokuwa kwake, ndio maana yake. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo ndio akasema inda baitika almuharram. Tayib, kisha dua zinaendelea sasa za Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wama yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis samaa. Nabiullah Ibrahim anasema na Allah anamnukuu, Rabbana, ewe Mola wetu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, hakika wewe unayajua yote ambayo tunayaficha na ambayo tunayadhihirisha, wama nu'linu, na ambayo tunayadhihirisha, wama yakhfa 'ala Allah min shay, na wala hakifichikani juu ya Allah kitu chochote, fil ardi wala fis samaa, katika ardhi na wala mbinguni, katika ardhi na wala mbinguni. Yaqulu al-Hafidh, yaqulu ta'ala mukhbiran an Ibrahima khalilihi annahu qala rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ay anta ta'lamu qasdi fi du'ai wa ma aradtu bi du'ai li ahli hadha al-balad, wa innama al-qasdu huwa irdak wa ikhlas, wa ikhlas lak. Ibn Kathir anasema, anaelezea Allah Ta'ala kuhusiana na Ibrahim kipenzi chake alipoomba dua hii, akimwambia kwamba wewe unajua kusudio langu kwenye dua yangu hii na kile ambacho nimekitaka kwa dua yangu kwa watu wa mji huu. Haikuwa kasdi ya Ibrahim alayhi salam katika dua yake isipokuwa ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanyia ikhlas yeye. Fa innaka ta'lamu al-ashya'a kullaha, kwani hakika wewe unayajua au unavijua vitu vyote, dhahiraha wa batinaha, dhahiri yake hivyo vitu na batini yake. Wala yakhfa alayka minha shay'un fil ardi wala fis samaa. Sawa sawa. Kisha nasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq, sifa njema mistahiki ya Allah lillahi, lamu huna lamu al-istihqaq, nyingine nasema lamu al-ikhtisas. Sifa njema ni stahiki Allah alladhi ambaye wahaba li ala al-kibari, amenipa mimi juu ya uzee wangu, ay ala kibari. Wahaba li ala al-kibari, amenipa mimi juu ya uzee wangu Ismaila wa Ishaq, amenipa Ismail na akanipa Ishaq. Nabiullah Ishaq mama yake nani? Sara. Mama huyu alimpata katika utu uzima kabisa kijana huyu. Wanasema Ishaq ni mdogo kwa Ismail. Ismail kamzidi ima miaka 13, kwenye baadhi ya riwaya zinasema miaka 23. Ni mdogo wake kwa mama yake mkubwa Sara. Na kuzaliwa kwake Ishaq ilikuja bishara kutoka kwa malaika ikimbashiria Ibrahim kwamba utapata sasa, utapata mtoto tena. Ibrahim kama anashangaa, kwa uzee huu na mke wangu huyu. Lakini Allah akitaka jambo lake uliambia kuwa likafanyaje? Likawa.
Mama huyu alifurahia sana bishara hii, kama Qur'an inavyoeleza kwamba wamra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min wara'i ishaq yaqub. Wakati inakuja bishara, ikawa mke wake ni mwenye kusimama kwenye kizingiti cha mlango, Sara huyo, fadhahikat, akacheka yule mama, kwa sababu alikuwa anatamani siku nyingi mtoto na uzee wake. Fabasharnaha biishaq, tukambashiria mwanamama yule kwamba atampata Ishaq. Wa min warai Ishaq Yaqub, na atakuja nyuma ya Ishaq Yaqub, sababu Ishaq ndio alimzaa Yaqub ambaye kizazi chake sasa ndio kiliwakithirisha hao Banu Israili. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq, sifa njema nistahiki ya Allah ambaye amenipa mimi juu ya uzee wangu Ismail na Ishaq. Inna rabbi la sami'u du'a, hakika Mola wangu ni msikivu wa dua. Kisha anasema Allah jalla wa ala, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. E Mola wangu, rabbi ij'alni, ewe Mola wangu nijalie mimi muqima as-salah, ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu pia kijalie kiwe ni chenye kusimamisha swala. يقول الحافظ قال رب اجعلني مقيم الصلاة أي محافظا عليها مقيما لحدودها، ni mwenye kuhifadhi hiyo swala na ni mwenye kuzisimamisha au kuisimamisha mipaka yake. Wa min dhurriyyati ay waj'alhum kadhalik muqimina as-salah. Kisha anasema Allah akimsimulia Ibrahim alayhi salam, rabbana wa taqabbal du'a, ewe Mola wetu itikia dua, itikia dua ya haya ambayo tunakuomba yote. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Aya 41 inaendelea bado Nabiullah Ibrahim alayhi salam akiomba dua na Allah anazisimulia dua zake. Rabbana ighfir li, ewe Mola wetu nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, walilmu'minin, na wasamehe waumini, yauma yaqumul hisab, siku inayosimama hisabu, yauma alqiyama, ay yauma tuhasibu ibadak fatajzihim bi'a'malihim in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Al-Hafidh Ibn Kathir asema ile siku ambayo utawahesabu waja wako na kuwalipa wao kwa amali zao, ikiwa kheri mtu atapata kheri, na ikiwa shari kadhalika atapata shari, atalipwa shari aliyoifanya. Aya ya 42 Allah jalla wa ala anatuambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. 42 hiyo anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala usimdhanie Allah ya Muhammad, ay wala tahsabanna ya Muhammad, wala usimdhanie Allah e Muhammad kwamba ni mwenye kughafilika. Wala tahsabanna Allah ghafilan, wala usimdhanie Allah ewe Muhammad kwamba ni mwenye kughafilika amma ya'malu adh-dhalimun, kuhusiana na yale ambayo wanayofanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, hakika si vinginevyo anawachelewesha wao, anawapa muda. Asema innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, hakika si vinginevyo anawachelewesha wao kwa ajili ya ile siku ambayo yatakodoka ndani ya siku hiyo macho, ay min shiddati al-ahwali yawm al-qiyama, kwa shida kwa ukubwa wa yale mazito ya kushtua siku ya kiyama, macho yao yatakodoka kama vile yanataka kutoka katika uso wao kwa sababu ya hofu.
Kisha Allah anasema muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Asema muhti'ina ay musri'ina, ni wenye kwenda mbio. Yadhkuru Allah jalla wa ala kayfiyata qiyamihim min quburihim wa maji'ihim ila qiyam al-mahshar. Ibn Kathir anasema Allah jalla wa ala hapa anataja namna ya kusimama kwao, namna watakaposimama min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao, na vile watapokuwa wanakuja kwenye ule uwanja wa hesabu, watu waovu hao, adh-dhalimun. Muhti'ina muqni'i ru'usihim ay musri'in, ni wenye kwenda mbio. Muqni'i ru'usihim, wenye kuvinyanyua vichwa vyao, wanakwenda mbio vichwa juu. La yartaddu ilaihim tarfuhum, hayapepesi kwa wao macho yao. Wanasema Ibn Kathir, la yartaddu ilaihim tarfuhum ay absaruhum, ni macho hapa. La yartaddu ilaihim tarfuhum, hayapepesi kwa wao macho yao, vile walivyoyafungua ndio hivyo hivyo, wala ukope hauchezi, yako wazi kama macho ya midoli, yani ala takrib. Wa afidatuhum hawa, na nyoyo zao zitakuwa wazi, ay khalia. Hawa aliposema hawaun bimaana khalia, nyoyo zao zitakuwa wazi, ay afidatuhum khalia. وقال بعض المفسرين هواء أي خراب لا تعي شيئا, zitaharibika zile nyoyo, hazielewi wala hazihifadhi kitu. Wa afidatuhum hawa, na nyoyo zao zikiwa ziko wazi, na unaweza kusema zikiwa zimeharibika. Allahu almusta'an.